Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe Comrade Omar Mgumba, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Songwe, Katibu wetu tawala wa mkoa Comrade Misaile Albano Musa, kama nitakuwa nimetamka kwa usahihi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wakuu wa wilaya, kamati za ulinzi na usalama wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi, viongozi wa dini, watumishi wote wa mkoa pamoja na wilaya zote, viongozi wa dini na waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kimsingi ndio mwenyekiti wa kikao hiki, hiki ni kiapo changu cha pili. Kiapo cha kwanza hapa kanisani wakati nafunga ndoa ndio kilikuwa cha kwanza, lakini kwa maana ya serikali hiki ni kiapo changu cha kwanza. Kwa nakuwa na viapo viwili. Kwa sababu hiyo naomba nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuniona. Maana unapotaka kuzungumzia dhana ya kutolewa jalalani, basi mimi ni mfano halisi. Namshukuru sana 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 kwa kuniona, kwa kuniteua kwake na kusema Simalenga anafaa, basi kuna kundi kubwa sana ambalo naliwakilisha. Namshukuru sana sana sana, na nitamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili nitimize majukumu haya kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nina mawili tu. La kwanza, kama walivyotangulia wenzangu kusema, ni ushirikiano. Ushirikiano kwa maana mbili. Ushirikiano baina yetu sisi kwa ngazi ya wilaya ya Songwe na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya na hata mkoa. Ilani tunaoitekeleza ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini uhusiano wa pili ni kati ya sisi ambao tuko wilayani pale na viongozi wenzetu wengine ambao wameteuliwa, viongozi ambao wamepewa dhamana ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mbunge pamoja na madiwani wa eneo husika, bila kusahau wenye viti wa serikali za vijiji. Ni muhimu sana sana sana, na nikuahidi sana kwamba tutashirikiana kwa kiwango cha kutosha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi natokea kwenye chombo cha habari, na kabla ya kukutana leo, miaka mitano nyuma tulipata kukutana ukiwa naibu waziri, kama ambavyo nilikutana na baadhi ya viongozi wa mkoa hapa tukiwa na mkuu wetu wa kwanza wa mkoa. Sasa kwa kuwa mkoa huu unaundwa na wilaya 4 na Songwe ikiwemo, ni imani yangu kwamba tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunakupa jeuri. Jeuri ya kuutangaza mkoa wa Songwe kutokana na ugeni wako, kutokana na ugeni wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi wengine tuhakikishe tunafanyia branding kwa kiwango kikubwa sana mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nikuhakikishie kwa kwangu mwanahabari ambaye natoka chombo cha habari kikubwa, lakini mahusiano yangu na vyombo vingine vya habari vikubwa, tutajitahidi sana kupokea maelekezo yako kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha Songwe inajulikana. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hasa kwa wenzangu ambao tunaenda kukutana kule Songwe, mimi nina tabu moja. Tabu yangu ni muda. Ule msemo wa kwamba kiongozi hachelewi ila anakawia, kwa bahati mbaya sana kwangu haupo. Ukiniambia tukutane saa 1 kamili, basi mimi nitafika saa 12:30, ili nisije nikapata kisingizio cha kwamba nilikuwa kwenye foleni au nilikuwa sehemu fulani. Kwa wenzangu ambao tutakuwa wote wilaya ya Songwe, Naomba mfahamu, muda kwangu ni tatizo kubwa sana. Kutoka huko nilikotoka, bahati mbaya sana, swala la muda kwangu ni kipaumbele namba moja. Ni muhimu tuwai, kama ni vikao, kama ni mambo mengine, kuhakikisha tunawatumikia wananchi wenzetu. Mimi sina wananchi kule Songwe, lakini ni wananchi wenzetu. Mwisho kabisa, ingawa siko muhimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nimepata dhamana hii, na kwa kuwa sisi binadamu maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana, mara zote huwa najiuliza, siku itakapotokea Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua roho yangu, watu wa Songwe ambao nilipewa jukumu la kuwatumikia watanikumbuka kwa lipi? Ni alama gani nitakuwa nimewaachia kwa kushirikiana na wenzangu wa wilaya ya Songwe? Je, watasema afadhali ameondoka? Au watanikumbuka kwa sababu ya jeneza zuri nitakalokuwa nimewekwa? Au watanikumbuka kwa sababu ya kaburi zuri litakalokuwa limetengenezwa? Bila shaka ni hapana. Watatakiwa kunikumbuka kutokana na mazuri nitakayokuwa nimewatendea kwa kushirikiana na wenzangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkutano huu ni wako. Mimi nilikuwa tu nijitambulishe kwamba naitwa Simon Simalenga ambaye ni mwanahabari, lakini kwa kweli pia nilikuwa afisa wa Chama cha Mapinduzi. Nimepata kuwa mkuu wa utawala mmoja wa vijana nikimpokea ndugu yangu Omari Mwanamwalo pale, na nilikuwa pia afisa wa Chama cha Mapinduzi makao makuu. Kwa hiyo itoshe kusema asanteni sana na niwahakikishie kuwapa ushirikiano wa kiwango kinachotosha. Migogoro kwangu haina nafasi. Interest yangu kwa niaba ya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais wetu ni wananchi. Kwa hiyo sina chochote ambacho nitaenda kukifata Songwe zaidi ya kutumikia wananchi. Asanteni sana.